G-NAKO, mambo vipi?
Kama kawa.
Mambo yanaendaje?
Fresh sana.
Aisee, hongera kwa performance ya leo.
Asante.
Aisee, umeua sana na naona mwitikio wa Dodoma umekuwa mzuri sana. Vipi, unazungumziaje hilo?
Dodoma hapa huwaga hatuangushi kusema kweli. Siku zote ambazo tunakuja hapa Dodoma wanakuwa na mwamko huu ambao nimeona leo. Kwa hiyo tuna enjoy na ilikuwa ni party, kwa hiyo hata performance yenyewe imekuwa kipati party.
Nimeona ngoma ya Humu Tu, aisee, ngoma ya kibabe sana mzee.
Asante sana.
Ni ngoma ambayo naona inaenda viral sana.
Yeah man.
Okay, nini ambacho kinasababisha, unajua kama Weusi hamtoi ngoma, hamjatoa ngoma muda mrefu, lakini sasa hivi mmetoa na ngoma imefanya vizuri sana. Nini siri yake?
Ni kujua tu muda na kujua mashabiki wanataka kitu gani. Basi kwenda na time.
Okay, tunaona mmekuja kwenye Dodoma NBC Marathon 2024. Wewe umejisajili kilomita ngapi?
Mimi kesho sitaweza kukimbia kwa sababu nina kazi nyingine kesho, kwa hiyo naondoka usiku huu kwenda kufanya kazi nyingine.
Okay. Mazoezi ni kitu muhimu sana kwenye afya ya vijana. Kwa watu ambao hawafanyi mazoezi unawaambiaje?
Ni muhimu sana mazoezi. Mazoezi ni kitu ambacho kinaimarisha afya yako, lakini kitu ambacho kinakufanya pia ubongo wako unakuwa fresh all the time. Na mazoezi ndio msingi wa maisha. Unajua tunakula vitu vingi, tuna pombe, vyakula vya aina tofauti. At least ukifanya mazoezi kuna vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia.
Tumeona ngoma na Diamond Platnumz ya Commando. Ngoma imekuwa kubwa sana. Ume experience nini kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Of course experience ilikuwa nzuri kwa sababu kufanya kazi na msanii ambaye ana experience kubwa kushinda mimi. Kwa hiyo ilikuwa experience kubwa sana kwangu na nafurahi nyimbo imekuwa na mafanikio makubwa.
Okay, nimeona ametoa ngoma na Jason Derulo, Diamond Platnumz, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimdisi, wanasema kwamba ametoa ngoma na mtu msanii ambaye ashapitwa na muda. Hii unazungumziaje?
Amepitwa vipi na muda?
Wanadai kwamba Jason Derulo hana ushawishi mkubwa pale Marekani.
Sio kweli. Huwezi kubishana na msanii ambaye ana numbers nzuri kwenye social network, ana namba nzuri kwenye platform, digital platform. Unajua watu hawajui, unajua msanii mkubwa kama Diamond anapoenda kufanya featuring na mtu lazima ana malengo. Kwa sababu anaweza kufanya kazi na wasanii wengi, lakini akiwa amefanya kazi na mtu specific ambaye anaona kafanya naye, lazima kuna malengo.
Okay, tutegemee project mpya ya G-NAKO lini?
Very soon.